Basi asante sana mababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili basi kuweza kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Nasema tu ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, niko huku kijijini kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini muda si mrefu narejea mjini tuendelee na mambo yetu ya kuchambua dunia na kwa nini dunia haichoki na haitakaa ichoke, basi kutu shangaza. Lakini kubwa kuliko ni kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Vladimir Putin bado yeye anatamba, na kutembeza jaramba. Wakati huo huo huko upande wa Syria, sijui nini kimemkuta ndugu yetu Al-Assad. Sijui nini kimemkuta ndugu yetu Al-Assad upande wa Syria. Syria basi kama ilivyo ada inaendelea kuteketea tangu mwaka 2009. Inaendelea kuteketea tangu mwaka 2009. Kuna nini pale Syria? Wote ambao basi mmekuwa mkitufuatilia ama mmekuwa mkinifuatilia kwenye channel yetu ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, basi mnaweza moja kwa moja mkahamia kwenye channel mpya. Tuna channel mpya inaitwa Historia ya Dunia. Tuna channel mpya inaitwa Historia ya Dunia. Kwa hiyo nenda hapo hapo YouTube ulipoandika Historia ya Dunia utapata basi channel yetu mpya ambako tuko huko kwa ajili ya basi kuzungumza yale ambayo hayazungumzwi na watu wengi, lakini pia vile vile kuzungumza kile ambacho kinaendelea duniani. Kwa hiyo nenda moja kwa moja basi kwenye hapo YouTube andika Historia ya Dunia, basi subscribe, kucomment, na kulike, wanasema subscribe, like na kucomment. Na pia vile vile watu wote ambao mpo kwenye channel hii ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, basi katika channel hii tutaendelea na chambuzi mbalimbali katika channel hii mpaka mwakani. Lakini kwa sasa hivi naomba wote wafuasi wangu wahamie kwenye channel ya Historia ya Dunia ili kupata kile ambacho basi kinaendelea huko duniani. Lakini hoja kubwa ni kwa upande wa Syria, Al-Assad, ambapo nitazungumza kwa nini mpaka sasa hivi Al-Assad anatakiwa aondoke madarakani. Kwa nini Al-Assad anatakiwa aondoke madarakani na kwa nini Al-Assad aliweza kubaki madarakani? Sababu kumbuka viongozi wenzake wengi sana wameshaondoka. Viongozi wenzake wengi sana walishaondoka. Kwa nini mpaka sasa hivi Al-Assad yeye bado yuko madarakani? Kwa nini? Kwa nini wakati wenzake bado wote walishapinduliwa na kuondoka? Na ni kwa nini pale Syria imekuwa ndo, yani vita vinapiganiwa Syria? Ni kwa nini? Irani yuko Syria. Irani yuko Syria. Jiulize vile vile Marekani yuko Syria. Marekani yuko Syria. Na vile vile Urusi yuko Syria. Na vile vile Uturuki yupo Syria. Na vile vile nani huyu Lebanon ipo pia Syria. Israeli ipo Syria. Uingereza ipo Syria. Kwa IS wako Syria. Makundi mbalimbali ya kigaidi yapo Syria. Kuna nini pale Syria? Kuna nini pale Syria? Sasa ndio hoja kubwa ambayo Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nitakuwa mimi naizungumza kwa kipindi kirefu sana kuchambua kwamba hoja kubwa kwa nini Syria iko vile ilivyo leo na kwa nini dunia nzima inapigania pale Syria. Basi nipo mimi kijijini huku, nimekuja kwa ajili ya kilimo. Nipo huku kijijini kwa ajili ya kilimo. Wanasema karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali kavimba yote mapaja, basi na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli basi iweze kuwafaa maishani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Mpoki Buya Kamina Mwandagasya aka mkulima huyu wa mananasi, aka mkulima huyu wa mananasi na miogo, nipo bado kijijini. Kwa hiyo nimeshangaza kidogo, nimeshangazwa na kama sio kushangazwa, nimeshtuka na kile ambacho anakifanya Bwenyenye mtoto wa Fred. Namzungumzia Donald Fred Trump. Unajua Trump anaitwa Donald Frederick Trump, hilo ndio jina lake. Wengi wanamfahamu kama Trump, lakini anaitwa Donald Frederick Trump, kiongozi ambaye ameingia madarakani kwa ajili ya kuleta mabadiliko, kwa sababu viongozi nyewe wengine wote mmegoma kuleta mabadiliko. Viongozi wengine wote mmegoma kuleta mabadiliko. Hivyo Trump amerudi madarakani. Trump amerudi madarakani kwa ajili ya kuleta mabadiliko, kwa sababu viongozi nyie wengine wote mmegoma kuleta mabadiliko. Mmekuwa wavivu, mmekuwa waizi, mmekuwa wala rushwa, mmekuwa watu ambao mpo, mmekuwa mnaongoza mataifa yenu bila malengo. Trump amekuja kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Sasa kuna kauli moja ameizungumza Trump, nimeipenda kidogo. Sijui kama wewe na wewe unaweza ukaipenda. Jiulize kwa ufupi tu kwamba inawezekanaje kwamba labda nchi yako ina mashoga. Kwa mfano, nchi yako ina mashoga mengi sana, mashoga yamejaa mengi sana katika taifa lako. Yako mataifa yana mashoga mengi sana. Na viongozi wapo, na mahakama zipo, na serikali ina nguvu zote za kuweza kudili na mashoga, lakini viongozi wapo kimya. Viongozi wapo kimya. Sasa Marekani mwaka 2015 iliweza kuidhinisha majimbo karibia yote yakawa yameruhusu ushoga. Majimbo kama yote yakawa yameruhusu ushoga nchini Marekani. Sasa Trump amesema hivi katika jeshi la Marekani, ni mashoga mpaka jeshini hivi, ni mashoga mpaka jeshini. Na mkiendekeza utani utani, mkiendekeza ujinga ujinga, itafika hatua mashoga wataingia mpaka jeshini. Sasa ukiangalia nchini Marekani kuna mashoga mpaka jeshini. Sasa manake ni kwamba sasa Trump amesema kuna mashoga karibia 15,000 katika jeshi la Marekani. Katika jeshi la Marekani lina mashoga 15,000. Kama kiongozi wa nchi unaongoza nchi ambayo ina jeshi, lakini ndani ya jeshi lako wako mashoga 15,000. So unaweza ukajiuliza hiyo sasa hilo ni jeshi au ni jeshi la mashoga? Hiyo linakuwa ni jeshi au ni jeshi la mashoga? Nchi jeshi inakuwa ina mashoga. Jeshi inaweza vipi? Eti tunajua jeshi wakakamavu, wanajituma. Sasa mashoga jeshini wa nini? Sasa Trump ama Donald Frederick Trump amesema ataondoa mashoga 15,000 katika jeshi la Marekani. Jeshi la Marekani na mashoga 15,000, na Trump amesema atakuja kuwafutilia mbali mashoga 15,000. Ataondoa mashoga 15,000 katika jeshi la Marekani. Huyo ndio Trump, tofauti sana na viongozi wengine. Nyie viongozi wengine huku mnafugafuga mashoga. Mnafugafuga mashoga katika nchi. Unafugafuga mashoga. Mwisho wa siku wanaingia mpaka jeshini. Sasa Trump amesema kwamba yeye katika jeshi lake, katika jeshi la Marekani, jeshi lolote lenye nguvu duniani alihitaji kuwa na mashoga. Trump amesema anakwenda kufutilia mbali mashoga wote katika jeshi la Marekani. Piga makofi hapo ulipo. Basi unaweza ukapiga makofi tafadhali. Huyo ndo Trump. Viongozi wengine fuateni mfano wa kuiga kutoka basi kwa Donald Trump. Hayo ni mengine katika mengineyo. Lakini ninachowaza mimi ni kwamba huko nchini Georgia, Georgia nako kuna maandamano. Lakini taarifa ambazo zipo na kuibia sasa mimi na kuibia taarifa, vita vinavyoendelea pale Syria. Vita vinavyoendelea pale Syria. Zelensky, Volodymyr Zelensky, rais huyu wa Ukraine ambaye ameingia madarakani kama mtende jangwani mwaka 2019, anawasaidia waasi pale Syria. Zelensky anawasaidia waasi pale Syria. Waasi wengi sana wa Syria ambao wanapambana na serikali ya Ali Asadi, ambapo Ali Asadi anasaidiwa na Urusi. Zelensky anawasaidia waasi wanaopambana kumuondoa Ali Asadi madarakani. Na kumbuka Ali Asadi anashirikiana na Urusi. Kumbuka bila Urusi Ali Asadi angekuwa amekwisha ondolewa miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Miaka mingi sana.
Angeshaondolewa. Lakini Urusi ndo anayempigania kifua. Urusi ndo anayepambana mwanzo mwisho, mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba Ali Asadi anabaki madarakani. Sasa Zelensky anawasaidia waasi wa Syria ambao wanataka kumuondoa Ali Asadi madarakani. Drones mbalimbali zimeonekana na silaha mbalimbali zimeonekana, zimetoka nchini Ukraine na zingine zimetoka nchini Marekani. Hayo machache kuhusu Syria, lakini tunakuja kuzungumza kwa nini Syria? Kwa nini Syria? Asante sana baba wa kivita. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Asanteni sana.